Karibu sana Mwana Digital kwenye ripoti zetu. Niendelee kushukuru sana kwa kusubscribe channel yetu na kutufuatilia kupitia platform zetu za Mwananchi. Wakati zimepita saa chache tangu Haji Manara kutangaza kurejea kwake katika majukumu aliyokuwa anafanya awali baada ya kumaliza adhabu yake ya kufungiwa kwa miaka 2 iliyotolewa na Kamati ya Maadili ya TFF. Shirikisho la soka nchini TFF limethibitisha kuwa Haji Manara amemaliza kifungo cha miaka 2 na wamepokea pesa shilingi milioni 10 kutoka kwa Manara kama sehemu ya adhabu yake hivyo, na kubainisha kuwa kwa sasa yupo huru kurudi kwenye shughuli mbalimbali za soka. Manara alikumbana adhabu hiyo kutokana na kudaiwa kufanya makosa ya kimaadili alipokwaruzana na rais wa TFF Wallace Karia katika fainali ya kombe la FA kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha mnamo Julai 2, 2022. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Hamis, baki nasi.